Na kutongozwa na msanii da ni vigumu sana.
Kasoro unachokimbilia, ana kasoro gani zaidi sana hao?
Ana kasoro gani?
Kasoro wasanii walionazo zaidi sana ili usiwapende nini?
Yaani mimi cha kwanza niseme kasoro ya wasanii, hakuna kasoro yoyote, lakini kuna visababu sababu. Mimi ni mwanamke bana, kule kugusana gusana, si unajua ana shoot tena kule mambo ya kugusana hiyo inaniumiza.
Kwa hiyo msanii anapocheza na Queen hivi anamshika mshika makalio nini?
Mshika ni vigumu sana mimi. Mbona unauma.
Mbona uma? Yes, bana inaitwa Casco Boy no bar no sasa bana leo tunapiga story na dada mmoja hivi ni hatari sana. Nguo amevalia sasa hivi ni Valentine Day. Dada vipi?
Poa mzima?
Mzee kwema?
Kwema kabisa.
Na kuona leo unatokezea nini? Vipi gharama shilingi ngapi?
Gharama. Gharama sio nyingi sana. Kama 40,000 tu, 45,000.
45,000. Vipi sasa hivi kwanza unaitwa nani kwanza mrembo?
Kwa majina naitwa My Queen Yena, Queen Yena ndio jina langu.
Nini yena? Vipi na mchumba nini?
Mchumba naye.
Vipi kwanza aliyekuletea mazingira kama haya ni nani?
Ni nani? Mimi mwenyewe, ila mchumba nimemwacha.
Nimwacha. Sasa kwa nini umemwacha uje peke yako na kati hapa umevalia nguo kabisa ya Valentine Day?
Yupo, atakuja tu muda si mrefu.
Yupo. Vipi hasa kuna mtu ambaye unatoka naye akiwa msanii nini? Hata tuambie ukweli hata kwa naona kuna wasanii wengi wengi hapa.
Hapana, nimekuja tu location kwa niaba ya picha, sijaje tu kwa sababu ya msanii yoyote ule.
Vipi follow nafahamu?
Namfahamu.
Nani yako ule?
Follow ni msanii tu kawaida tu namuona kwenye TV.
Kuna kipindi cha kuwaona kama mnapiga piga story moja mbili tatu hivi story za kawaida vipi kuna siku ipi? Au aidha nimeka aje sijui alikuwa wewe siku ile.
Hapana, umefananisha sura.
Tuonyesha sura. Sio wewe.
Hapana, sio mimi.
Sio Queen Yena.
Hapana, sio mimi. Inawezekana kuna mwingine huko.
Hapo siba ni wewe kwa kuta nini mnapiga story na follow nini moja mbili tatu sijui na shemeji sijui nini kama alikuwa shemeji sikuelewa mambo kama ilipoendelea ilikuwaje.
Hapana. Mimi cha kwanza niseme follow kwa upande kwa hicho kipindi ambacho alikuwa wanaimba na O Mama, nilikuwa namchukulia kama bwana mkubwa vile.
Follow.
Kwa sababu O Mama ni bwana mkubwa wangu mimi.
Vipi sasa?
Kivipi ni mtoto wa mjomba Bukwe.
Mtoto mjomba wako. Kwa hiyo follow kwa mheshimiwa kama bwana mkuu wako.
Bwana mkubwa kabisa mpaka sasa.
Lakini haja akuwahi useme kwanza kuna akuwahi hata siku moja nini sijui nini na yeye na vipi na kumisi nini na naomba nikubalie ombi langu. Hakuna siku aliwahi kutamkia hivyo.
Hapana, yaani hajawahi kabisa. Na sidhani kama itatokea.
Kwa hiyo si unajua wanadamu hatukamiliki, tuna makasoro. Vipi hakujawahi kutokea tena siku wanasema yeye na naomba nisamehe lakini imetokea kupenda nini nini. Akaamua kuongea hivyo wazi.
Hapana, hajawahi.
Hajawahi. Kabisa. Vipi sasa vipi watu wanataka kufahamu wewe ni mama nani wewe?
Mimi ni mama nani? Naitwa Mama Queen Rize.
Ndio huyo hapa.
Ndio huyo hapa.
Babake yuko wapi huyo?
Babake yupo?
Yuko Marekani, ipo hapa Afrika.
Yupo Marekani.
Nasema sasa hivi nakula hela za Marekani yani.
Kama kawa.
Hivi ukitongozwa na msanii hapa nyumbani kwetu unajisikiaje?
Kutongozwa na msanii? Hapana, yani siwazagi kabisa, nisidanganye.
Kivipi?
Yaani sitakaji. Sitakaji kabisa.
Huwa na tabia gani zaidi sana huwa kwa nini hutaki kutongoza nao kuishi nao ama uishi nao kama kimapenzi au aidha ukuoe kama mke na mimi?
Mke na mume cha kwanza yawezekana inaweza ikatokeaga, lakini kwa sasa hivi hapana. Na kutongozwa na msanii da ni vigumu sana.
Kwa hiyo makasoro unachokimbilia ana kasoro gani zaidi sana hao?
Ana kasoro gani?
Kasoro wasanii walionazo zaidi sana ili usiwapende nini?
Yaani mimi cha kwanza niseme kasoro ya wasanii, hakuna kasoro yoyote, lakini kuna visababu sababu. Mimi ni mwanamke bana, kule kugusana gusana, si unajua ana shoot tena kule mambo ya kugusana hiyo inaniumiza.
Kwa hiyo msanii anapocheza na Queen hivi anamshika mshika makalio nini?
Mshika ni vigumu sana mimi. Mbona unauma.
Mbona uma? Yaani unapenda sana yani. Yaani ndio inafikia tu upende na msanii kwa sababu zile tabia za kugusa sana wanawake.
Kwa sababu mi na binamu yangu na wanacholesa.
Tete na
Na binamu yangu mimi waga ni msanii nani Chuga kama unamfahamu.
Chuga. Nafahamu ya.
Yaani nafanya nikiona muziki yao kipindi wanaimba na Buffalo hawa, kuna muda nilikuwa naumia japokuwa so mimi, lakini mke wake hata yeye mwingine alikuwa anaumia.
Kabisa. Yaani masuala kugusa gusa nini anagusa baby I love you nini nini inakuwa.
Sitaki kabisa.
Yake kabisa.
Kuna mmoja wao wimbo hivi nimeusahau jina, kama Biboko kama Kidemobe. Ile wimbo.
Lakini unahakika kabisa yeye Queen yeye hajawahi kutongoza na msanii yote hapa nyumbani.
Aje, yani sijawahi.
Kupendana tu na msanii hivi.
Kuna labda tu nimtamkie wewe kaka nakupendaga kisi ulivyo tu.
Uliwahi kumtamkia nani?
Ni mmoja msanii hivi wa Mki.
Mtu nani huyo? Moda shenda Marekani.
Hapana, sio Moda.
Nani huyo?
Nimemsahau jina. Najua tu kwa majina yake ni Simeon, Simon.
Simon. Ule kumtamkia kama unampenda. Kabisa.
Yani live live bila chenga kabisa, siwezi nikadanganya.
Ukiwa unampenda yeye alijibuje?
Aliniuliza unanipenda kivipi? Nikamwambia hapana, jinsi unavyoimbaga tu. Napendaga sana.
Kabisa. Kwa vipi neno la mwisho kwa leo kwa wapendanao nawaambiaje leo siku ya wapendanao duniani?
Nawatakia happy Valentine Day wapendwa. Zidisheni mapenzi yenu. Yawe mapenzi ya dhati kabisa, msije mkasalitiana hapo mbele.
Sasa vipi kwa nini kuleta mpendo wako ile watu wamuone mpendo wako? Kuja peke yako?
Mpendo wangu atakuja baadaye kabisa.
Baadaye. Kabisa. Tunakutakia maandalizi mema.
Yani kama kawa, si unajua tena.
Asante sana.
Asante.